Takribani wanawake 12 wameandamana katika mji mkuu wa AFGHANSTAN hii leo kupinga amri mpya ya Talban kwamba wanawake lazima wafunike nyuso na miili yao kikamilifu wanapokuwa hadharani. Kiongozi mkuu wa AFGHANSTAN na chifu wa Talban, Hibatullah Akhundzada, alitoa agizo hilo mwishoni mwa juma akiwaamuru wanawake kufunika nyuso zao kwa kutumia vazi la kitamaduni linalojulikana kama burqa. Hatua hiyo ni ya hivi karibuni katika msururu wa vikwazo nchini AFGHANSTAN ambapo Waislamu wamerudishwa nyuma mafanikio yao yaliyopatikana kutokana na uvamizi ulioongozwa na Marekani wa kuangusha utawala wa kwanza wa Talban mnamo mwaka 2001.
Tumeandaa vuguvugu hili la maandamano kwa sababu ya hijabu ya kulazimishwa ambayo wamewekewa watu wa AFGHANSTAN, haswa wanawake wa AFGHANSTAN kutoka anwani ya kikundi cha Taliban. Ikiwa hawatatuletea shida, tutakwenda hadi mbele ya wizara ya utu wa Taliban kupaza sauti zetu. Kauli mbiu zetu zote zinatokana na maadili ya Kiislamu na kwa kuzingatia maadili ya kitamaduni ya watu wa AFGHANSTAN. Kauli mbiu hizi hazipingani na Uislamu na imani ya watu wa AFGHANSTAN.
Haki, haki, waliimba waandamanaji wengi wakiwa na nyuso zisizofunikwa katikati mwa mji wa Kabul. Waandamanaji pia waliimba "Burqa sio hijabu yetu", wakionyesha pingamizi lao la kufanya biashara ya hijabu na siyo burqa inayoficha kabisa. Baada ya msafara mfupi, maandamano hayo yalisitishwa na wapiganaji wa Talban ambao pia waliwazuia waandishi wa habari kuripoti tukio hilo. Amri ya Akhundzada ambayo pia inawaamuru wanawake kusalia nyumbani ikiwa hawana kazi muhimu nje imezua shutuma za kimataifa.
Tunataka kuishi maisha kama viumbe hai. Tusiishi kama mateka kwenye kona moja ya nyumba. Tusiwekwe kwenye ngome ya nyumba na waume zetu waende kuomba chakula. Hatutaki hata siku moja.
Akhundzada pia aliamuru mamlaka kuwafuta kazi wafanyakazi wa serikali wa kike ambao hawafuati kanuni mpya ya mavazi na kuwasimamisha kazi wafanyakazi wa kiume ikiwa wake na binti zao watakosa kufuata amri hizo. Katika kipindi cha miaka 20 kati ya miongo miwili ya Talban madarakani, wanawake walipata mafanikio katika elimu, mahali pa kazi na maisha ya umma, lakini mitazamo ya kihafidhina na mifumo dume bado ilitawala. Huko mashambani, wanawake wengi waliendelea kuvaa burqa katika miongo hiyo miwili. Lakini wasomi na wanaharakati kadhaa wa kidini wanasema mavazi hayo hayana msingi wowote katika Uislamu na badala yake ni kanuni ya mavazi ya Talban iliyoundwa kuwakandamiza wanawake. Baada ya kunyakua mamlaka mwaka jana, Talban walikuwa wameahidi toleo laini zaidi la utawala mkali wa Kiislamu ambao ulikuwa wa kwanza kutawala kutoka mwaka 1996 hadi mwaka 2001, lakini vikwazo vingi tayari vimewekwa. Baadhi ya wanawake wa AFGHANSTAN hapo awali walirudi nyuma dhidi ya vizingiti wakifanya maandamano madogo ambapo walidai haki ya elimu na kazi. Lakini Talban hivi karibuni walikusanya viongozi hao wakiwazuia wasijulikane, huku wakikana kwamba walikuwa wamezuiliwa. Tangu kuachiliwa kwao, wengi wamenyamaza. Asia Gamba, Mwanzo TV.